Naam, karibu mtazamaji, tunaingia katika sehemu yetu ya mdahalo ambapo tunaangazia uhusiano kati ya wanahabari na serikali. Na ili kufanikisha mdahalo wetu hapa studioni tuna wageni hapa ambao wataweza kutusaidia kuelewa kazi ya wanahabari na kazi ya serikali na ni wapi ambapo uhusiano wao unaingilia. Upande wangu wa kushoto tuko naye Dina Undari ambaye ni meneja kutoka Baraza la Wanahabari humu nchini MCK. Nikiangazia upande huu tuko naye Seneta maalum Gloria Orwoba, aliye karibu naye ni mbunge Irene Mayaka ambaye pia ni mwanachama katika kamati ya mawasiliano, taarifa na ubunifu. Naye Bi Zubeida Kananu ambaye bila shaka sura yake si geni, yeye ni rais wa muungano wa wahariri humu nchini. Naye Eric Oduor ambaye ndiye mtetezi wa wanahabari katika muungano wa KUJ, yeye ndiye katibu mkuu. Asanteni sana nyote kwa kuungana nasi hii leo. Na nataka tuanze na wanasiasa ambao wako hapa nasi ili watueleze. Kwanza kabisa, Gloria, bila shaka umekuwa ukiangazia yale mambo ambayo yametokea katika wiki chache ambazo zimepita kuhusiana na zile taarifa ambazo zinaandaliwa na wanahabari na zile kauli zinazotoka kwa serikali, na ningependa unieleze kutoka mtazamo wako, unadhani kazi ya mwanahabari ni ipi?
Asante sana kwa kuniita leo studio hapa Citizen. Kazi ya mwanahabari na vyombo vya habari ni kupasha taarifa. Taarifa kwa wananchi na kwa kile ambaye anafuata. Kupasha taarifa zile ambazo ziko sahihi. Hiyo ndio kazi ya mwanahabari. Na wengi kila wakati tukiwa na hii kuvutana katika wanasiasa na wanahabari ama tuseme watetezi wa watu, ni kwa sababu taarifa zingine ambazo zinatolewa na wanahabari haziko sahihi. Kwa hivyo inafika mahali mtu anashindwa sasa kama Wakenya wako hapo wanasikiza wanahabari na wanahabari na hizo vyombo vya habari zinapasha taarifa ambazo haziko sahihi, basi itakuwaje? Tunajua kuwa hiyo impact ya wacha niseme kutangaza si uongo, lakini habari ambayo si sahihi, ambayo haiko not right information, huwa saa zingine inafika mahali inaleta hata maafa. Ukiangalia nchi ya India, ukiangalia nchi ya Ethiopia, hizo mbili zote, kama sasa tulipokuwa hapa studio tunaona kuwa kuna kesi zilizowekwa pale kisheria ambavyo wanahabari ama vyombo vya habari vimefanya mpaka watu wakafika mahali wakapigana na wakaleta vifo. Na si vyombo vya habari tu ile mainstream media, lakini pia vyombo vya habari pia pale social media.
Aha. Mheshimiwa Mayaka, swali hilo hilo kwa mtazamo wako, manake miaka mingi imepita, mambo mengi yamesemwa kuhusiana na wanahabari, na kila mara hautapata kwamba serikali na wanahabari watakuwa kwenye mzani mmoja ambapo watakuwa eti wamekuwa marafiki. Kwa mtazamo wako, hii kazi ya wanahabari kama anavyosema Gloria, je, wanahabari wamekosa kufanya kazi yao ipasavyo?
Kwa maoni yangu, kwanza asante sana kwa kutualika katika studio. Kwa maoni yangu, wanahabari wanafanya kazi yao vile ambavyo inavyofaa, na kile ambacho mimi ninajua ni kwamba kuna zile bodies ambazo zimewekwa pale kuchunguza ya kwamba, kuhakikisha ya kwamba wanahabari wanafanya kazi yao kulingana na ethics ambazo zinawatangulia. Hii ni kisa na maana. Hata ukiangalia madaktari, ukiangalia wakili au wote kazi zao wanazozifanya, kuna zile bodies ambazo zinahakikisha ya kwamba wanahabari wanafanya jambo ambalo ni sahihi. Mimi pali niko ni kwamba kwanza kabisa kama serikali, zaidi ya wanahabari wanafaa pia kuangaliwa na kuchunguzwa na bodies tofauti.
Katika ile kazi ambayo wanafanya. Kwa hivyo hawawezi anza kukosoa wanahabari kwa kufanya kazi yao vile wanafaa kufanya, na hata katika situation zingine kuwa threaten. Kama kile kitu ambacho Waziri Moses Kuria alichofanya juzi ni jambo la aibu sana, kwa sababu huwezi anza kuambia wanahabari na kuambia media house mzima ya kwamba state departments ambazo ziko katika portfolio yako hazita advertise, hazitafanya matangazo ya kibiashara na media station hiyo, kwa sababu unaona ya kwamba hiyo media station ni haiko fair kwako.
Matangazo ya kibiashara.
Hiyo ninataka kusema ya kwamba hiyo ni kitu ambacho sio kizuri hata kidogo.
Naam, Zubeida, manake wewe ndiye rais wa muungano wa wahariri humu nchini na Gloria anasema kuna baadhi ya taarifa ambazo zinafanywa kwa njia ambayo sio sahihi. Yale maswala ambayo yametajwa ni mambo ambayo hayawezi kusahaulika kwa urahisi. Kulikuwa na ile kashfa ya KEMSA kuhusiana na neti za mbu, kulikuwa na hili swala la mafuta ya kupikia, kulikuwa na swala la mchele na vyakula ambavyo vinaingizwa humu nchini. Kwa mtazamo wako ni kwamba hizi taarifa hazikupitia zile kanuni ambazo zinastahili?
Na asante sana Mashirima. Unajua wakati mwingine nikiwa upande huu najihisi ni kama nimepotea njia kidogo. Najipata saa zingine nataka kusema mtazamaji unavyojua. Lakini nasema asante sana kwa mwaliko. Na ningependa sana kabla tuhitimishe mjadala huu, seneta nitajie taarifa moja tu ambayo tumeiangazia ambayo ilikuwa haina uhakika, ambayo haikuwa sahihi. Ningependa tu, na hiyo siku ndio nitapata usingizi vizuri, wakati ambapo viongozi serikalini watakuja wafike watuambie hii taarifa mlioiangazia haikuwa sahihi, ukweli ndio huu. Kwa sababu badala ya kutoa ule ukweli, wamekuwa ni watu wa kwenda mitandaoni kwenda kutusi wanahabari na kusema wanahabari taarifa zenu si sahihi. Mashirima, umetaja sakata ya KEMSA, mafuta na kadhalika. Endapo taarifa zilizoangaziwa na vyombo vya habari hazikuwa sahihi, mbona serikali ikawaachisha kazi maafisa wake? Kwa sababu sisi ndio sauti na jicho la mwananchi. Wakati tunaangazia taarifa na tunaona kuna uwajibikaji kutoka kwa serikali, wanawachukulia wale wa hatua maafisa, kweli nathibitisha kwamba tunafanya kazi yetu. Na kwa sababu baadhi ya haya mambo yanayofanyika katika jamii, tunapoyafanya ndio yana mwananchi mwenyewe anapata ule ufahamu, anapata kujua kinachoendelea. Mambo ya Shakahola, ni vipi watu 300 400 watafariki katika taifa ambalo lina asasi za kiusalama bila wao kujua kwamba mambo kama yale yanafanyika? Vyombo vya habari vilikuwa vya kwanza kuangazia ile taarifa. Sasa yaliyofanyika ni makubwa zaidi, na tunatumai kwamba hatutashuhudia makubwa hata zaidi ya yale ambayo tumeyaona Shakahola. Kwa hivyo sidhani kuna ukweli wakati ambapo wanasema kwamba vyombo vya habari vinaangazia taarifa za uongo na za kupotosha. Nasubiri sana Moses Kuria kwa mfano, kwa sababu yeye ndiye wa sasa kukosoa vyombo vya habari, achapishe taarifa moja ambayo wanahabari wamepotosha, wameitumia kupotosha wananchi.
Naam. Na kwa sababu umemuuliza Gloria, nampa nafasi atuambie ni taarifa ipi ambayo unahisi
Atuambie taarifa moja.
Ni rahisi sana vile ambavyo amesema, ametaja KEMSA, ametaja nini, kwa sababu hizo ni zile ambazo ziko na kuna vile ambavyo walifanya taarifa ambazo ziko sahihi.
haikufanyika.
Lakini nataka kuuliza, tukienda pale kuna gazeti ambayo nikidhani ni Nation Media, walichapisha taarifa za deni ambazo tumechukua kama Kenya Kwanza, na hadi ikawa ni wakisema ati kuwa tangu rais wetu William Ruto aingie kuna deni fulani na amount fulani amechukua, na hiyo ilikuwa si taarifa sahihi, na tukaandika kwa media na tukasema kuwa sisi tunataka mtuelezee hii deni ambayo unasema tumechukua ni ipi, kwa sababu kutoka kwa Ministry of Finance na nini, hizo taarifa ziko sawa. Na kuna I have different examples pia. Ukiangalia pale Hustler Fund, ukiangalia zile taarifa ambazo zilikuwa zinawekwa mbele na vyombo vya habari kuwa sasa hii Hustler Fund eti kuwa sijui itakuwa ni tax nini, yani taarifa ambazo haziko sahihi. Na unajua ni kwa sababu sijasimama hivi, lakini ukinipa dakika 2 hivi sasa niangalie kwa simu yangu, nitakupa list kwenda moja kwa moja mpaka chini. Tukienda maneno ya mafuta, kuna taarifa ambayo ilitolewa vile ambavyo tulikuwa tunasema sasa tutatoa wale maagent katikati ndio tuweze kushukisha hiyo bei ya mafuta ambayo tuna import.
Mafuta ya kupikia ama mafuta yale ya petroli?
Mafuta yale mengine. Unakumbuka kulikuwa na ile serikali ilisema tutafanya government to government engagement ikiwa maneno ya crude oil na nini na nini mafuta.
Ile taarifa ilitoka wiki ambayo wakati hiyo agreement ilikuwa inatangazwa eti kuwa hizi makampuni, yani ni kama kutafuta scandal mahali ambapo hakukua. Alafu kisha unajua leo nikikaa hapa naweza kusema kuwa hapa studio tuko na watu wa ODM 6 na mimi peke yangu ndio niko Kenya Kwanza.
Kutafuta scandal kwa njia gani, Gloria? Ningependa unieleze maanake
Na usitumie nafasi hii kuprofile wanahabari na wageni ambao wamekuja studioni.
Lakini sikiza, mimi nakupa example.
Gloria, naomba tuangazie
So ODM hapa ni mmoja peke yake.
Unajua hamuwezi mkanipa swali alafu msinipatie nafasi nijibu.
kidogo tu. Kidogo Gloria. Gloria, pia wakati ambapo unajibu, ningependa pia uangazie jambo moja kwamba hata wewe hujakuja hapa kama mbunge wa UDA pekee, umekuja kama seneta maalum.
Nakupa mfano. Ndio. Ndio.
Irene amekuja kama mwanachama katika kamati ya mawasiliano.
Sawa, mimi nakupa mfano.
Kwa hivyo pia wewe unapojieleza
Nimekuelewa na mimi nataka muniwache kwanza nije. Hamwezi niitisha, mnanipa maswali alafu mnipatie muda wa kuni.
Lakini kuwe na heshima kidogo unapojibu,
Wacha heshima iko
Lakini huwezi sema kila mtu
kuwe na heshima.
Mashirima, sijui kwa nini mko na utatizi.
ni wa ODM, Gloria. Mtu wa ODM hapa ni mmoja peke yake.
na ningependa
Wacha nijibu niseme kuna vile ambavyo vyombo vya habari vinaweza kuweka taarifa bila kusema directly, lakini wana insinuate. Kama vile ambavyo ninaweza kukaa studio mimi leo niseme ya kuwa mimi leo peke yangu ndio niko Kenya Kwanza na wengine wote hawako Kenya Kwanza. Kupatia yani wale ambao wanasikiza wataanza kufikiria na hiyo kitu ambaye amesema ukiangalia kweli wale pia hawako Kenya Kwanza, inamaanisha maybe wako ODM. I'm saying kwa lugha ya Kimombo, there is a way that the news sometimes misleads people. Na nimepatiana mfano, wewe umesema huyu amekuja kwa sababu ako na cheo kingine, ule amekuja kwa sababu, lakini mimi nikiwa hapa nikiangalia kichama naweza sema mimi peke yangu ndio niko Kenya Kwanza.
Lakini ndio maana Gloria, ningependa kitu kimoja ambacho kieleweke kwamba hapa kila mtu ambaye amekuja hapa amepatiwa huu mwaliko kulingana na ule wadhifa ambaye anashikilia, ndio tusije tukapoteza mwelekeo wa mdahalo.
Nimeelewa. Nilikuwa nakupa mfano ya vile ambavyo mtu anaweza kumislead.
Na naomba
Kama mimi sasa, kama singekuwa kiongozi ambayo najua kabisa tumeletwa hapa kwa kila mtu ako na cheo yake, ningeweza kumislead public kusema kuwa mimi peke yangu ndio niko Kenya Kwanza, wengine wote wako chama ipi? Azimio.
kwa hivyo ndio naomba uache kusema hivyo, maana kila unapoendelea kufanya hivyo,
That would be misleading. That would be misleading. Sasa taarifa ndio nasema vyombo vya habari saa zingine hawawezi kusema kuwa yani wana mislead vile ambavyo wanatangaza na kuchapisha hiyo habari, inakaa ya kuwa yule ambaye anasoma anasoma akiwa misled.
na naomba tuache mwelekeo huo, maana kila unapozidi kuzungumza unachukua mwelekeo huo wa kumpotosha mtazamaji.
Pole.
Na ningependa kusisitiza kwamba kila mtu ambaye amechaguliwa hapa kuwa kwenye kikao hichi amechaguliwa kulingana na uwezo wake, expertise yake, na tusije tukapoteza mwelekeo wa mdahalo huu.
Asante. Asante.
Eric, nianze na wewe, tuendelee hata sikuanza kidogo, Gloria kidogo anifanya hata nianze kuzungumza Kiingereza. Eric, lile suala ambalo linazungumziwa hapa ni kwamba wanahabari wametoa taarifa, lakini ni jinsi ambavyo baadhi ya viongozi serikalini wanavyozichukulia hizi habari. Lugha ya mheshimiwa inapaswa kuwa gani?
Asante sana Mheshimiwa Mashirima, mimi nimefurahi sana kulingana na mjadala ya leo na pia kusikia vile wanasiasa na wana Kenya Kwanza wanavyolia na kupiga kelele. Na hivyo ndiyo kazi yetu. Kazi yetu ni kusema ukweli na kuhakikisha kwamba Wakenya wanapashwa habari. Na kabla sijapoteza vile nilikuwa nataka kusema, ni kuambia Mheshimiwa Gloria kwamba kueneza uvumi, hauwezi eneza uvumi mwaka nenda miaka rudi. Hata hiyo taarifa kuhusu mafuta kutoka UAE, najua kuna sakata na najua wanahabari wanapika hiyo habari na watachapisha hivi karibuni. Kwa hivyo kama kuna sakata, kuna ufisadi mahali, tutachapisha kwa sababu sisi hatuwezi kutishwa. Kazi yetu ni kuangazia yale ambayo yanatendeka katika nchi. Ukiangalia uhusiano kati ya wanahabari na serikali haijai kuwa mzuri dunia nzima. Na kwa hivyo kazi yetu ni kuangazia yale ambayo yanatendeka, yawe mazuri, yawe maovu. Lazima tuangazie na tuambie wananchi. Kwa sababu kazi yetu kama ile tunasema kwa kimombo, our commitment, our loyalty, our fidelity Is with the people of Kenya. Tuanzie hapo. Kwa hivyo sisi sio kufanya urafiki na serikali, sio kuhakikisha kwamba serikali inafurahia. Kazi yetu ni kuangazia yale ambayo, na mimi nafurahia sana. Hapa kila siku nikiamka naona naibu wa rais anapiga kelele kule, naona mawaziri wanapiga kelele kule, naona wanasiasa wa Kenya Kwanza kama Gloria wanapiga kelele, wanalia. Hiyo inahakikisha kwamba, hiyo inamaanisha kwamba tunafanya kazi yetu. Na vile ulivyosema hapo mbeleni ya kwamba iwapo kuna tatizo, kuna pale ambapo wanahabari labda wamekosa njia, kuna ile baraza la wanahabari ambao kuna sheria, mtu yeyote anaruhusiwa kwenda kule. Kama rais aliuliza kwamba kama wanahabari wanataka wapee ulinzi na serikali, na yeye nani atampea ulinzi, na kumhakikishia kwamba atapea ulinzi na sheria. Kama ameona kwamba kuna mahali wanahabari wamekosea, basi aende pale Media Complaints Commission, kama ule rais wa kitambo Uhuru Kenyatta alivyofanya. Uhuru Kenyatta kuna wakati alisema kwamba wanahabari wamechapisha habari ambayo si ya ukweli, ya uongo, na alienda pale katika baraza la wanahabari na alipata haki. Ilipatikana kwamba wanahabari walikuwa wamechapisha habari isiyo kwa ukweli na hatua ilichukuliwa. So tunatarajia kwamba iwapo tuna matatizo katika serikali ama kwa wanasiasa ama Gloria ama Irene, kama kuna ile habari ambayo imechapishwa na unaona si ya ukweli ama kuna uongo, vile Gloria alikuwa anasema uchochezi. Sheria haikubali wanahabari wachochee vita ama vurugu. Kama kuna ile habari ambayo imechapishwa ambayo inaweza leta uchochezi, ambayo inaleta vurugu, basi enda kule katika Media Council of Kenya, hautasikia hata sisi tukipiga kelele. Wataenda kule na watapata haki. Lakini kutoka na kuanza kutoa cheche za matusi kwa wanahabari, hiyo sio haki. Criticism sio matusi. Yale ambayo tunaona inatoka kwa serikali ni matusi, sio criticism. Criticism inafanya hata kule Amerika tulikuwa na yule rais wa kitambo ambaye alifanya muhula wa kwanza, muhula mmoja peke yake. Alikuwa analalamika kuhusu wanahabari, akakuja paka na hii kitu tunaita fake news. Lakini hiyo sio kumaanisha kwamba wewe ukiamka wewe ni kiongozi, unapata naibu wa rais anazungumza katika mkutano na wale wanahabari wale wa chini kabisa, wale wana hata uwezo wao, kazi yao ni kufanya kazi, anaanza kuwazomea pale, anaanza anatupa matusi pale, badala ya kwenda katika baraza la wanahabari aseme ya kwamba mimi kama naibu rais sijafurahishwa na vile wanahabari wanafanya kazi yao, wanatoa ile habari ya kuchochea ambayo inaleta vurugu nchini. Basi kama kuna ukweli hapo, hatua itachukuliwa, lakini sio kuenda pale wanahabari correspondents ambao hata wengi wao ni rike watoto wake, anaanza kuwatusi pale, anaanza kuwasomea pale, badala ya kutumia zile njia ambazo tumeweka ya kulalamika ili tuone kama ma correspondent walifanya makosa, basi baraza la wanahabari itawaita na iweze kuchunguza kama ukweli hao correspondent walichochea.
Aha. Dina, kwa sababu wewe unakaa kwenye baraza la wanahabari humu nchini, wakati huu wote ambapo nikiendelea kuuliza hilo swali nimkaribishe Mheshimiwa Alpha Miruka ambaye ni mbunge na ni naibu mwenyekiti katika kamati ya mawasiliano, taarifa na ubunifu katika bunge. Asante sana kwa kuungana nasi.
Asante sana.
Dina, wakati huu wote ambapo baadhi ya viongozi serikalini wamekuwa wakilalamika kwamba taarifa ni za uongo, taarifa hazijafanywa kwa usahihi, je, mmepokea malalamishi yoyote kutoka kwa viongozi hao kuhusiana na taarifa hizo?
Nikikujibu mara moja ni kusema la, hatujapokea, na niendelee kwa kuchangia kwa kusema kwamba kuna picha ambayo imejitokeza pale nje ambayo isiyofaa, na ningependa kuweka mambo sahihi kwa kusema kwamba kuna picha, yani perception ambayo imetolewa pale nje kwamba wanahabari wanafanya kazi katika environment ambayo haijadhibitiwa, yani like a banana republic, mahali ambapo hakuna sheria, hakuna udhibiti, hakuna nidhamu. Na hiyo ndio picha ambayo inasukumwa na wale ambao wanaikosoa, wale ambao wanafanya kazi katika tasnia hii. Lakini ukweli ni kwamba wanahabari wanadhibitiwa na maadili mbalimbali. Kuna ile Code of Conduct for the Practice of Journalism, which is the second schedule of the Media Council Act 2013. Na ni vizuri kwamba nilifurahi nikisikia mheshimiwa akisema kwamba kuna taasisi mbalimbali ambazo zinaangalia nidhamu ya wanahabari. Hiyo picha ambayo inaendelezwa na wale ambao wanaikosoa vyombo vya habari ni kwamba taasisi kama yetu, Baraza la Wanahabari na Media Complaints Commission, kazi yake ni kutetea tu wanahabari. Lakini ningependa kusema kwamba tunatetea Tuna wataka wanahabari wawajibike kwa ile kazi ambayo wanafanya na pia wakuwe na nidhamu. Kwa hivyo unapomwambia mtu yeyote, mtu yeyote anaweza kuja pale akaweza kuweka malalamishi yake, na malalamishi ni mazuri kwa sababu yanasaidia kupatia vyombo vya habari na hata sisi kama regulator ile feedback ambayo inahitajika ndio tuweze kuendelea kufanya kazi zetu. Lakini ile watu wameshikilia kwamba hawa kazi yao tu ni kutetea wanahabari, lakini wanasahau kwamba kuna upande wa nidhamu na uwajibikaji ambao unatakikana kwa wanahabari. Kwa hivyo ndio maana tunasema kwamba sio sahihi kubeba mawe pale nje, kwa sababu yale ambayo yanaendelea ni kama kubeba mawe na kumrushia mwanahabari. Unasahau kwamba kuna utaratibu fulani ambao umewekwa na sheria. Mwanahabari yoyote akifanya jambo lolote baya unaweza kulalamika, na kuna yale ambayo yatafanyika, na hiyo kazi imeweza kufanyika wakati uliopita. Kuna wale wanahabari ambao wamechukuliwa hatua za kinidhamu na vyombo vya habari. Kwa hivyo si vizuri kusema kwamba media katika nchi ama vyombo vya habari vinafanya kazi kwenye vacuum ambayo hawana udhibiti wowote.
Naam, Mheshimiwa Miruka, asante sana kwa kuungana nasi. Labda nianze kwa hili kwa sababu kamati yenu inaangazia jinsi ambavyo vyombo vya habari na idara zingine zinazohusiana na mawasiliano na ubunifu zinavyofanya kazi. Je, kumekuwa na malalamishi yoyote ambayo yameletwa kwenye kamati hiyo na kuna hatua zozote ambazo mmechukua katika kuweza kuchukulia hatua yale malalamishi ambayo tunayaona hadharani?
Asante sana kwanza kwa kunikaribisha hapa. Nisema kwa sahihi hatuna malalamisho yote. Na naona wabunge tuko nao hapo, watu wako katika ICT committee. Gloria ako Senate, sijui kama alitolewa.
Walinitoa.
Oh, pole.
Walinidiwip, waliona nimeitisha
Watu wake wa Kenya Kwanza.
But bado uko committee, I think
maswali nyingi.
Watu wa Kenya Kwanza.
No, siko kwa committee.
sasa Nyakerario tuko naye katika komiti ya bunge, hatujapata malalamisho yote. Actually ukiangalia shida tunaiona katika vyombo vya habari, lakini officially hakuna malalamishi imekuja aidha kwa bunge, katika kamati ama katika chombo chingine inawezekana kushughulika na hii mambo.
Lete.
Lakini kwambie si
Lakini unadhani ni kwa nini? Manake kama mtu ana malalamishi na anajua kwamba kuna kamati hii ambapo ninaweza kwenda kulalamika na hatua itachukuliwa, mbona hiyo hatua haijachukuliwa? Ama hawawaamini nyinyi wenyewe ambao mko kwenye kamati hiyo?
mimi naona kwangu sasa kama Alpha ni kiburi. Unajua
Kiburi cha nani?
both sides. Sababu unajua ukikosewa mawazo mazuri lazima utafute njia ya kusuluhisha hiyo tatizo. Lakini ukikosewa ukaa na feelings na lazima ujibu. What we are having now, let me acha nikwambie ukweli, ni mabishano na kukimbiana sasa. Huyu amesema hivi na mimi niseme hivi. Ndio sababu unaona serikali kuna msimamo na wanahabari wako na msimamo. Lakini mmoja wao kati ya hao wawili aamue sasa, wacha nitafute suluhisho la kudumu katika hili, litapatikana. Na chaneli mzuri za kutafuta hilo suluhisho zitapatikana. Kwa hivyo kwangu ni both parties hawajakubali kutafuta swala lenye linasababisha hii shida.
Mashirima, nadhani inafaa kueleweka kwamba wanahabari hawako kwenye vita na serikali. Serikali ndio inaonekana ina vita na wanahabari. Na inashangaza sana kusikia kutoka kwa asasi zote ambazo zimewekwa kushughulikia swala hili kwamba hakuna yeyote ambaye amelalamika. Kwa hivyo mbona wanaenda katika mitandao kwenda kupiga vita wanahabari endapo kweli wanaamini kile ambacho wanahabari wanafanya si cha kweli?
Mimi
Kumaanisha kwamba yote ambayo wanalalamika kuyahusu hayana msingi.
Lakini unajua hilo swala wanahabari pia
Kidogo Gloria, kidogo
Kidogo tu amalize.
tumesikia.
nimalize.
wacha aongee.
Nitakupatia nafasi Gloria.
Wanahabari pia tumesikia wakilalamika ati kuwa uhuru wao umechukuliwa.
Gloria, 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 manake nilikupatia muda.
Na nimekupa heshima ukazungumza, nipe heshima tafadhali nizungumze.
Kwanza ni muda wa Alpha.
Ashamaliza kuzungumza. Na
Ashamaliza.
Alpha, ulimaliza?
sasa na kisha unajua haikai
Tutarudi kwake. Ehe, Zubeida endelea.
Hata hapa tunadhulumiwa.
kwamba
Gloria.
Gloria, order.
hatutamsaidia mwananchi na mabishano. Na Mheshimiwa Miruka amesema vizuri sana, tunahitaji kutafuta suluhu. Kwenda kupigana vita kwenye mitandao haisaidii. Kurushiana cheche za maneno haisaidii, kwa sababu kila mmoja, katiba imeeleza bayana kwamba jukumu lako ni hili, fanya kazi yako. Uhuru wa wanahabari umetambuliwa kwenye katiba. Ndiyo kuna haki ya kujieleza, sura ya 4 ya katiba 33, uhuru wa kujieleza, lakini jieleze katika namna ambayo haihujumu haki ya mwingine. 34, uhuru wa vyombo vya habari. Letu uhuru wetu ni Wakenya habari ambazo zinafanyika na kuwatendea haki, kuhakikisha kwamba tunawafahamisha, kuwaelimisha na kuwaburudisha. Na kipengee cha AB 34 kinasema kwamba serikali haistahili kuingilia kazi ya wanahabari. Serikali haistahili kucontrol, kudhibiti vyombo vya habari. Tukifanyiana heshima, iwe kwamba hatuna matusi, tuna miungano mingi.
Minister Moses Kuria alifanya some remarks.
Serikali na wanahabari wanafichua kwamba kuna kashfa fulani inayoendelea. Nijibu swali.
Nataka nikujibu. Unaweza kuwa mwanahabari star inaniambia Mheshimiwa Alpha hajaongea boom, ndivyo the only
Fanyeni kazi yenu, eleza mambo ambayo ni ukweli na kuelekea jambo lolote. Mimi mwenyewe nilikuwa
Na pia ni mzuri sana kueleza serikali ukiwa kuna jambo ambacho iko na shida alafu wananchi ile sakata ya neti za umbu iko shida kwa sababu zingine zinaenda kwa
Kulikuwa na maswala.
Imekuja studio.
Najua nikitoka hapa naja kwa
Kwa hakika uhusiano kati ya
Sababu kama ni media ndio inatufichulia hiyo vitu inaendelea huko juu.
Ile kabla ya uchaguzi serikali ilikuwa hii yenye iko viongozi walisurutishwa.
Nakuru weze kufanya kazi yao.
Weka mwenyekiti wa
Hapo sisi wote tunakuwa
Na uongo. Media kimeandikwa Citizen, bado tunaweza uzia na nene.
Sauti ya mwisho tu kutoka kaunti ya Nakuru, nitakuwa nikikurejesha kwako Mashirima Mie Eva.
Alitaja kuwa
And yet tumekuja studio kwa sababu kitu ambayo Kenya Kwanza imefanya. Penda kabisa sema nikaleta uliuliza mheshimiwa issues ambazo zinafaa ziwe za independent media.
Manake nataka kukurudi swali.
Mashirima, Nimekubali.
Brian Okech Amwai anauliza when they discredit
Mnafaa muelewe. Serikali mnafaa muelewe. Serikali haijasema kuwa hebu tu.